Siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Young Africa ambao wao leo walikuwa na jambo lao, lakini kubwa zaidi ni kwamba msemaji wao mpya kabisa, kijana mdogo huyu si mwingine ni Ally Kamwe. Yeye amewahakikishia mashabiki ushindi, mashabiki wa Yanga ushindi mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Maneno yake ni kama ifuatavyo, mimi nanukuu tu, akisema kwamba kumekuwa na habari mbalimbali kuhusiana na ukubwa na ugumu wa wachezaji wa mchezo wetu ujao. Kumekuwa na habari mbalimbali kuhusiana na ukubwa na ugumu wa mchezo wetu ujao. Watu wanasema Al Hilal wana wachezaji wazuri kisa kuna mchezaji katoka ASEC Mimosas. Je, hao Al Hilal wanajua pia kuwa Engineer Hersi alitoa mtu pale ASEC Mimosas? Wanasema kuna mchezaji katoka AS Vita Club na wao je, kuna wanajua kuwa Yanga walimsajili mfungaji bora wao na yupo Yanga kwa sasa? Wanasema wana mchezaji kutoka Senegal. Je, jiulize, wanajua na sisi tuna mchezaji kutoka Burundi ambaye kapiga EPL tena akitwaa tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa Championship. Sisi Yanga tuna uwezo wa mchezaji tuna uwezo wa wachezaji wakubwa kuliko wao, na kama pesa na sisi tupo vizuri zaidi yao. Tuna Gharib Said Mohamed. Hatuna cha kuhofia kuelekea mchezo huo, na mashabiki wetu tunawaasa sana kufika uwanjani kifua mbele tena kwa kujiamini, kwani sababu tuna malengo makubwa ya kufanikisha hilo. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, si mwingine kijana Ally Kamwe ambaye yeye ameeleza hiyo namna ambavyo wao wamejipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua ushindi wa mchezo wao ujao katika kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua hii. Sasa ukiachana na hiyo taarifa kuhusiana na Ally Kamwe, kuna taarifa nyingine inahusu Dar es Salaam Young Africa hao hao leo hii ambao wameingia mkataba, wamepata dili nono ligi jingine. Kwa upande wa Mohamed Salim, mkuu wa kitengo cha masoko cha Watercom, naye amesema haya ambapo wameingia mkataba mapema leo katika hoteli ya Serena na kampuni ya Watercom. Timu ya Yanga Princess ni timu kubwa ambayo ina malengo ya kuweka historia kubwa kama ambavyo ipo Yanga Sport Club ambayo ina historia ya kipekee. Ni heshima kubwa kwetu kupata fursa hii ya kufanya nao kazi tena. Mkataba wetu huu wa mwaka mmoja, pande zote tutashirikiana na Yanga Princess kama wadhamini na washirika katika kutoa huduma mbalimbali kupitia vinywaji vyetu. Huyo ni meneja wa kampuni ya Watercom mapema leo akizungumza baada ya kuingia mkataba na Dar es Salaam Young Africa katika kuhakikisha kwamba wanaipa support timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo leo tu mapema waliingia makubaliano hayo, ambapo Yanga waliingia makubaliano ya mkataba wa kampuni ya Watercom na watakuwa wanatangaza bidhaa zao mbili. Bidhaa ya kwanza itakuwa ni maji ya afya na bidhaa ya pili itakuwa ni kinywaji cha Jembe Energy Drink. Yanga itapokea kiasi cha pesa milioni 120 kwa mwaka, kwa mwezi shilingi milioni 10 na katoni 1500 za maji kwa timu zote za Yanga. Hela zote zitatolewa na Watercom, milioni 10 kila mwezi zitapelekwa katika klabu ya Yanga Princess. Hilo ndo dili ambalo wameingia Dar es Salaam Young Africa leo hii katika hoteli ya Serena pale jijini Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kuongeza wadhamini wao. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine, na hii ni Real Media. Usisahau kusubscribe. Bye bye.